Saba Saba ni sikukuu inayosheherekewa nchini Tanzania kila inapofika tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo lengo lake likabadilishwa kutokana na mabadiliko ya historia na siasa. Asili ya Saba Saba ilikuwa ni kuundwa kwa chama cha Tanganyika African Nation Union, yaani TANU, kwenye tarehe 7 Julai mwaka 1954. Chama hiki kiliongozwa na hayati Mwalimu Julius Nyerere, kikawa chama tawala wakati wa uhuru wa Tanganyika kilichoendelea kuongoza siasa za nchi baada ya kushika viti vyote vya bunge. Mwaka 1963 Nyerere pamoja na uongozi wa chama waliamua kupeleka nchi kwenye mfumo wa chama kimoja kisheria. Hivyo mwaka 1964 siku ya kuzaliwa kwa chama, yaani Sabasaba Day, iliorodheshwa katika sheria ya sikukuu za umma. Tangu mwaka 1967 TANU ilitangaza itikadi ya ujamaa kama siasa rasmi, na hapo ilitumia mara nyingi lugha ya kukazia wakulima na wafanyakazi, jinsi ilivyokuwa kawaida katika vyama vilivyofuata itikadi ya usoshalisti duniani. Hivyo sikukuu ya chama ya Sabasaba iliadhimishwa pia kama sikukuu ya wakulima na wafanyakazi. Mtindo huu uliendelea kutumiwa pia baada ya mwaka 1977 ambako TANU iliungana na chama cha Afro Shirazi Party, yaani ASP, cha huko visiwani Zanzibar kwa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Baada ya muungano wa TANU na ASP kuwa CCM, sikukuu hii ilipewa jina lingine, yaani siku ya wakulima, kwa kufuatana na wito wa kisiasa, yaani siasa ni kilimo, uliokazia maendeleo ya taifa kwa njia ya kuboresha kilimo nchini. Sabasaba ilikuwa ni sikukuu ya umma, maana yake ofisi za serikali na makampuni, maduka makubwa na shule zote zilifungwa. Katika miji yenye makao makuu ya mkoa na mara nyingi pia penye makao makuu ya wilaya kulikuwa na maonyesho, wakati mwingine pamoja na mikutano ya hadhara ambako watu walisikia hotuba za viongozi wa chama na serikali. Kwenye maonyesho kulikuwa na mazao, mifugo na bidhaa za tasnia za eneo pamoja na bidhaa nyingine. Miji mingi nchini Tanzania huwa na maeneo ya Sabasaba, yani Sabasaba Grounds. Kati ya maonyesho haya ni hasa maonyesho ya Sabasaba ya Dar es Salaam yanayojulikana kama Dar es Salaam International Trade Fair, maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, ambayo ni maarufu kama tukio la kitaifa na la kimataifa linaloendelea kuvuta wageni wengi hadi hii leo. Mwaka 1992 Tanzania ilihamia mfumo wa vyama vingi baada ya miaka mingi ya kuwa na chama cha TANU pekee. Hapo vyama vipya vilipinga sikukuu ya umma iliyoadhimisha kuzaliwa kwa chama kimoja. Hivyo sikukuu ya Sabasaba ilifutwa mwaka 1993. Badala yake sikukuu mpya ya 8 8, yaani 8 Agosti, ilianzishwa kama sikukuu ya wakulima. Katika mwaka uliofuata ilitokea hali ya mchanganyiko ambako sehemu ya watu waliendelea kuweka dhana ya kuwa tarehe 7 Julai ni sikukuu hiyo, waliozoea kutofika kazini, ilhali wengine walikutana kwenye sherehe ya tarehe 8 Agosti, ambapo wanasiasa walijadiliana na kufikiana mapatano ya kwamba tarehe 7 Julai itakuwa tena sikukuu mjini Dar es Salaam. Baadaye Sabasaba ikarudishwa kama sikukuu ya umma kitaifa. Mara nyingi inaelezwa kuwa ni sikukuu ya biashara, sikukuu ya wafanyabiashara au Dar es Salaam International Trade Fair Day. Kutokana na mabadiliko katika historia, kuna mchanganyiko kuhusu maana ya sikukuu hii, ambako asili yake katika mapambano ya uhuru mara nyingi inasahauliwa. Katika orodha za sikukuu zinazopatikana kwenye intaneti kuna maelezo tofauti tofauti yanayoonyesha hali ya kutatanisha kuhusu kusudi na lengo la sikukuu hii. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.